Bismillahi nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Enyi ndugu watazamaji, amani ya Mola wetu iwe pamoja nanyi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na kalmata wajiz, na tamko fupi, tamko elekezi. Hivi sasa tupo tamat, nami sikupata fursa ya kusema chochote kwa kupitia wapenzi wangu wanaonifuatilia katika online yetu hii, kwa sababu tulikuwa nao mashehe wakasema, kwa hiyo tuliwaachia wao. Ila kuna jambo moja nilikumbushe, pengine asa kheri likatupa faida kuhusiana na zakatul fitri, na nikutake radhi, si kupenda kuzungumza lolote, lakini imenibidi, lakini nitazungumzia katika njia ya fadhila, tena kwa kifupi sana, na Mwenyezi Mungu anisaidie insha Allah. Zakatul fitri afwan, ni zaka ambayo inatolewa baada ya kufunga saumu ya Ramadhani mwishoni mwishoni, kabla hatukusali Idi, kuna zaka, na hii zaka inaitwa zakatul fitri. Maana ya fitri, yauma yuftiru nnas, ni siku ambayo watu wanaftari, ni siku watu ambayo wanafungua. Na hivi sasa tupo chungu cha 29 kwa 28, bimaana kuna wengine wako mbele na wengine wako nyuma. Alhasir, inshallah kheri, tunatarajia penginepo yaumul khamisi au yaumul jumaa, penginepo tukaupata muandamo wa mwezi au tukawa hasa ndani ya Idi inshallah. Tutatizama namna gani tutaushuhudilia mwezi, kwa sababu Mtume asema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, tufunge kwa kuona na tufungue kwa kuona. Wa in ghumma au ghubia alaikum fa akmilu iddata 30 min Ramadhani pia. Lakini kama utakuwa umefunikwa funikwa na mawingu tusiuone, basi tutimize siku 30. Kwa hiyo wale ambao tuna 28 tutakwenda mpaka tutatimiza 30 kama mwezi haukuandama. Na wale ambao tayari wako mbele basi hakuna 31 tena, wakifika 30 watafungulia. Tunamshukuru Allah mpaka hapa kufika, hatujaona Idi, lakini tunasema alhamdulillah tushaitimiza saumu. Lakini saumu ina jambo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, hii saumu hii wakati tunafunga tulionywa na Mtume, atakapokuwa mmoja wenu amefunga, fala yarfuth, asiseme kauli chafu, asiseme uongo, asijazibike au asikasirike. Wa insabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saimun, ikiwa atatusiwa na mtu au akavuka akachupa mipaka mpaka akampiga, basi asirevenge, asirejeshe, aseme mimi nimefunga. Lakini pamoja ibilisi amefungwa, ubinadamu upo. Mara nyingine kwa wafanyakazi wako likakutoka neno baya, mara nyingine ukampiga mtoto au ukapigana pia, mara nyingine ikatokea yale mapungufu ya kibinadamu, mara nyingine au khuluqu, maumbile yanatabu sana. Sasa lengo la swaumu hii, zakatul fitri, lengo lake miongoni mwa malengo basi ni kutahirisha minallagwi, kutokamana na kauli au mambo ya kipuzi ambayo ulipitiwa kibinadamu katika Ramadhani. Kwa hiyo ni saumu ambayo ni muhimu kweli kweli. Kwa hiyo anawajibikiwa mtu kutoa, kuitolea familia yake, wale waliokuwa chini yake, kila mtu ambaye ana uwezo. Lakini yafaa kutoa chakula kinacholiwa katika mji ule kwa sana, hususan siku za sikukuu. Pia vile vile anaweza akatoa na pesa, kwa sababu baadhi ya wanazuoni kadha wa kadha Akiwemo Abi Hanifa wameelezea hilo, kwa hiyo hakuna neno. Ama kiwango basi kila mmoja katika mji wake ataambiwa na shekhe wake, lakini alimuradi iko kauli tena nzito kwamba saumu inakuwa muallaqun baina samaa, inatakiwa iende mpaka kwa Allah ili baadaye upewe mlango au pepo ya jinani. Saumu ilete nataij, ilete tija, ilete matunda minathamarati. Sasa saumu inapanda juu, lakini haiwezi kufika, itakuwa imetundikwa mpaka uifanyie kafara, na kafara yake ni zakatul fitri. Kwa hiyo zakatul fitri, kile chakula chako ambacho umekipata unakipenda, basi mpe yule ambaye hana, fukara, maskini, yatima, wale ambao hawajiwezi. Wallahi nina imani sana, yani kwa kifupi au kwa malengo, zakatul fitri ina faida nyingi. Kwanza, kusafisha funga zetu. Pili, kuzipandisha juu funga zetu. Lakini pia ni kitendo cha uchamungu, bado tunapata masomo ya saumu, pia tufundishwe na kutoa vile vile. Lakini pia sehemu nyingine muhimu na lengo lake zakatul fitri, ili ile kwa sababu ni siku ya Eid, Mtume sallallahu alaihi wasallam qadimu fil Madina, alifika mpaka katika nchi ya Madina, walahuma yaumani yalabuna fihima, wakawa kuna siku mbili wanafurahia kule Madina. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, Mwenyezi Mungu amekubadilishieni siku mbili hizi akakupeni bora kuliko hizi, yauma al-Eid al-Fitri, yauma yaftiru an-nas, wa yauma Eid al-Adha, yauma yudahi an-nas. Kakupeni idi ndogo na idi kubwa, idi ya kula na idi ya kuchinja watu. Ndio ikaja Eidul Fitri, hii ni idi ndogo, na kuna Eidul Adha ile mpaka na mahujaji wakawa kule Maka. Sasa lengo, kumbe hata hizi sikukuu kuja zimeshabihishwa na furaha iliyokuwa kipindi cha jahilia wakati Mtume anaingia Madina. Kwa hiyo siku ya Idi ni siku ya kufurahi watu, ni usiku ya kuenjoy watu, na ni vile vile ni siku ambayo itakiwa sisi siku ile tena, unajua lazima tupongezwe kwa sababu tumeshinda na njaa siku nyingi, na sio mazoea yetu kula sisi usiku tu, tunataka tu tule mchana unachokiona. Sasa pia hii funga kwa sababu ni jambo zito, ni jambo gumu. Kwa hiyo ile siku ya kula mchana ni siku ya kufutari, lakini kuna mafukara. Sasa na wao watakula nini hawa mafukara? Basi angalau na wao wapate kufurahi siku ile. Kwa hiyo hapa hapa kwenye zakatul fitri lengo lake pia kuwafurahisha wale ambao hawana kitu. Amini kuna watu siku ya Idi, na hii siku ya Idi ni kubwa kwa kila mmoja, na ndio maana angalia kuashiria kwamba ni lazima watu wote wafungue kinywa, basi taratibu na suna yake hii, sala yake hii. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, kana la yaghdu ila musalla, alikuwa haendi kwanza kuswali Idi mpaka aletende afungue kinywa. Kwa hiyo Idi hii itakiwa kwanza ule mwanzo. Ni tofauti na Idi kubwa, alikuwa la yat'am, hali chochote mpaka akasali. Lakini Idi hii kuonesha tumefungua mapema, mtu afungue kinywa, afungue kinywa, afungue kinywa. Sasa amini kabisa kuna baadhi ya watu hana cha kufungua kinywa, kuna baadhi ya watu hana cha kukila. Kwa hiyo itakiwa siku ile mtu ale asubuhi, ale mchana, ale jioni, awe na furaha. Kwa hiyo Uislamu ukaona ili furaha jirani zako, jamaa zako wasiokuwa na uwezo wape zakatul fitri. Lakini pia vile vile yawezekana mtu mmoja akapata zakatul fitri kwa watu 10. Akipata fabiha wa ni'ma, ni bakhti yake. Kwa hiyo inawezekana mtu akapokea zakatul fitri nyingi alafu naye akatoa, hakuna neno. Kwa hiyo ukipewa na mtu wa kwanza pokea, na wa pili akikupa pia pokea, na ukiona na wewe umekinai basi na wewe utatoa. Na zakatul fitri kama tumeambiwa mathalan ni shilingi 10,000, basi we hata ukitoa 20 30 huna lawama. Faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah, ukiweza kufanya kilichokuwa bora ni bora zaidi. Lakini mara nyingine tumekuwa bize, tumeshughulishwa na shughuli, Au kaishi mtaa kumejaa matajiri watupu, hamna hata pa kutoa zakatul fitri, au unapata shida, maanake kila mmoja ana njia yake ya kuishi. Majumba ya mjini mageti mpaka juu, mtu hajuani na majirani, japo sio njia njema. Basi huwa mara nyingine tunapeleka misikitini au tunapeleka kwa mashehe, kwa sababu zikishafika kipindi kama hiki utafikiri kipenga kimelia. Hapo sasa walimu wanapigiwa simu kila kona, mimi nakuja kuchukua zakatul fitri yangu. Kwa mfano hii Ramadhani, tokea Ramadhani mosi, mimi nishaambiwa sana kwa kweli, tafadhali shekhe, afwan, zakatul fitri yangu, zakatul fitri yangu usinisahau. Hata leo namshukuru dada yetu mmoja, japokuwa sikujua wallahi, sijui ni nchi gani yupo, alituma kidogo sadaka yake akasema hii nakutumia, kila fukara anahitaji zakatul fitri au asokuwa nacho siku hiyo mpe. Na mimi nikamwambia alfajiri ya leo, alo ndugu yangu umeniweza, kwa sababu nina safu ya watu nyuma, na safu ya watu nyuma. Mimi mwenyewe nishawaza sijui ni watoke toke vipi au ni wakimbie kimbie vipi. Kwa kiasi fulani kama inatosha watu watano, bado kidogo utakuwa umenirahisishia ule mzigo. Maana watu wakiona kama hivi tulivyo, anajua tuna zakatul fitri nyingi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kila mmoja atoe. Alafu pengine wewe ndani ya familia yako una watoto 20 pamoja na wadogo zako, wote wanakutegemea wewe, wote wanakutegemea wewe. Alafu wote hawafungi, unafunga wewe tu, na wao pia kila kichwa ndani ya nyumba kitolee zakatul fitri. Yani kila ambaye yuko chini yako mtolee zakatul fitri. Kwa hiyo kama wewe ni laki, ni 1000, ni 10,000 au ni $5 mfano, basi kila kichwa $5 $5. Tena mi usije ukasema sasa yule hafungi nimtolea nini? Kama mke wako ni mjamzito kisha magharibi akajifungua magharibi ambayo mwezi umeandama, basi hicho kilicho ambayo Idi ni kesho, hichi kilichozaliwa nacho kinatakiwa hichi kichwa kitolewe zakatul fitri. Ni vitu muhimu sana. Sasa hapa nilikuwa nakuja hapa, kila jambo likihimizwa kweli unatoa, lakini kama unatoa zakatul fitri kweli utapata faida, somo yako itapandishwa, itasafishwa, umetenda kheri. Thumma madha, baada ya hapo na we bado unaishi. Unajua binadamu anatoa kitu mara nyingi kwa malengo, ukitoa na mimi nitapata nini, faida ya kidunia hapo hapo. Nakuambia hiyo hiyo zakatul fitri inshallah kheri. Hata umetolea kichwa kimoja ndio uwezo wako, toa zakatul fitri. Wallahi hapa nyuma omba dua ya hisia ya machozi, sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nimeitoa hii zaka, nimempa shekhe fulani au nimempa fukara fulani au nimepeleka sehemu fulani, taasisi fulani wagawe. Sitaki kujua wamegawa sawa au hawajagawa, lakini lengo langu mimi najua kuna watu hawatofurahi Idi. Ya Rabbi, sadaka yangu wapelekee watu wafurahi huko kufurahi kwao, na kuomba unitengenezee mambo yangu, na pale ambapo nimetoa ya Rabbi niongezee. Kwa hiyo kupitia hii zakatul fitri, wallahi nimeona dua itakubalika, kwa sababu afdalul fadhail idkhalu sururi ala almuslim, miongoni mwa mambo mazuri ya kuhimidiwa ni kutia furaha kwa ndugu yako Muislamu, ni kumsaidia ndugu yako Muislamu, mtu acheke kwa sikukuu hii. Tena mimi sikwambii kula tu, wallahi kama una uwezo wanunulie hata nguo, wanunulie vivazi katika Idi hii, watu wafurahi kweli kweli. Alafu wewe zako dua, usione ubakhili kutoa. Hii siku ya Idi ni siku muhimu, lakini haya yatende kabla kabisa ya hiyo Idi haikufika. Nimesema klipu yangu iwe fupi, nikome hapa. Kila mmoja mwenye uwezo ajitahidi. Yule ambaye hana basi ahlan wa sahla, basi asiwe na neno. Na yule ambaye hana cha kutoa na hana cha kukila na watu hajamuona, basi asife moyo, asione watu hakumfikiria. Ni kadari zote za Allah, na asiwe mnyonge. Mwenyezi Mungu ana mpango mzuri na yeye hata mbeleni, pengine kamtahini kutokupata cha kufungua mdomo siku ya furaha.
Kuna balaa mbalimbali kamwepushia. Mwenyezi Mungu sisi ndo anatulea, ndo anatuchunga, ndo anatutuchunga. Kwa hiyo cha msingi sisi tujitahidi kuridhika na kadari zake Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe ujira na thawabu, malipo kede kede ya watu ambao wanatoa zakatul fitri. Na tujitahidi pia wale ambao wanapokea zakatul fitri nao pia vile vile cha kwao wachukue, lakini pia wajitahidi kuwafikishia mafukara walengwa. Lakini pia nitumie fursa hii kwa kusema ya kwamba kama uko na imamu, uko na shekhe wako, si vibaya, si vibaya wala si dhambi ukamkumbusha kwa kumsaidia shekhe. Mimi nikiletewa mchele au kama kumetolewa mchele au nyama au chakula chochote au pesa kwa ajili ya zakatul fitri, na mimi kipindi hiki mambo yangu si mazuri, nikumbuke, si dhambi, ni haki yako. Kwa sababu mara nyingine siku zako zote mambo yako ni mazuri, lakini siku ile imekwenda ya zakatul fitri, tahamaka kupitia ile siku ya zakatul fitri, ghafla ukawa umekuwa kwenye mtihani, huna cha kuwapikia watoto, basi mtu hawezi kukujua tu usoni kwamba we unacho. Kwa hiyo pia vile vile ukakumbusha si jambo baya. Tukome hapa, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie insha Allah saumu yetu tumalize vyema, tufuatishe na 6 Shawwal, kisha tuimalize Ramadhan tukitoka tukiwa maghfurin, as-suadaa, as-siyaa, al-qiyaa, awliya Allah. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.